Na jamaa wawili wameshikwa, wamepatikana gesti, wamelala. Do, imesemekana kwani bibi yake alienda juzi kwa mganga, anashindwa. Bibi yake anasema anashindwa, amtimizii daily daily, hata wamepiga miezi 4 miezi 5 bila yeye kumtimizia haki yake. Kwa hivyo amechukua hatua akaenda kwa mganga, ule mganga akamtimizia. Sasa leo amepatikana red handed.
Aibika katika kwetu Mtwapa na hatuhitaji ushoga. Huu ushoga umezidi kwetu Mtwapa.
Nilioleka nikiwa na mtoto mmoja. Tumekaa na yeye, mimi nimefanya kazi Warabuni, tulivyokuja akanioa. Lakini tunakaa miezi 4 hanidari. Akilala na mimi dakika 2, dakika 3. Nikimuuliza mbona fanya hivi? Yanaambia mwanamume aliyokamilika hawezi kulala na mwanamke masaa mengi. Kama unapenda mwanamke wako, dakika kidogo inatimia. Miaka 4 sishiki mimba. Unaona? Miaka 4 sifanyi nini? Sishiki mimba. Nilipokuja kwa mganga ndo akaniambia nina vitu nimeona kuhusu bwanako, kuliko nikufiche, wacha tukupatie dawa uende ukafanya. Leo ni siku ya tatu.
Ilikuwa siku ya kuona kwamba Mungu anamsaidia ule baba mtoto wake apatikane, ili Ayubu akose kurudia kufanya nini? Kufanya hiyo makosa. Na tunasema Mungu alisema makosa na kuwa makosa, na Mungu mwenyewe alitukataza mambo kama hayo. Wewe ukisema kwamba utaendelea naye, kuna time inafikanga mwisho yake inapatikana. Sasa ilikuwa ndio tunasema wasirudie wengine.